Niko sahihi?
Ndio, ndio. Mhm.
Sasa tukasema kuna kitu tuligusia, nadhani tuligusia magonjwa ya kisukari.
Yes.
Tukasema leo tutamwalika tena tuje tuongee kuhusiana na ugonjwa wa kisukari, kwa sababu umekuwa ni tishio sio kwa wakubwa tu, mpaka kwa watu wadogo wenye umri mdogo. Zamani ni magonjwa ambayo yalikuwa yanachukuliwa ni magonjwa ya makundi fulani,
Ni kweli.
Mm.
watu wazima, umri ambao umekwenda
Ni kweli.
Tena umekwenda kweli kweli,
umekwenda kweli kweli.
Kweli kweli.
yaani sio miaka 60,
Ehe,
Sawa sawa.
70, 80 huko.
utamsikia mtu ana kisukari kwa sababu unaona huyu ana hadhi fulani hivi, yani ana klasi fulani hivi, ana pesa.
Mm.
Lakini sasa hivi mwenzangu, iwe kapuku, iwe mdogo,
Watoto wadogo.
Sasa
iwe mkubwa, kisukari kimekuwa ni tishio kweli kweli.
Hey. Mi nishawahi kumshuhudia mtoto wa darasa la 5
kweli.
Amepata kisukari.
ana kisukari na wamemtengea, yani na ilikuwa ikimpiga inampiga, analazwa, anaumwa, inashuka kweli kweli.
Mm-mm. No.
Ni mdogo mpaka nilijiuliza ni nini,
Mm-mm.
Nini me?
lakini pia kuna wengine wanasema wanarithi sijui, lakini unakuta sasa anarithi akiwa mdogo, na anasema pia wakati mwingine inaweza kukusababisha hata kwenye masuala mazima ya uzazi kwa mwanamke au mwanaume ukakosa mtoto.
Okay, ni kweli. Mdogo sana kweli. Ni kweli mwanaume, ni kweli iko sahihi.
Kwa hiyo kama uliwahi inakuwa bahati, lakini ikitokea kwamba ndo umepata before hujapata mtoto, unadhoofika mwili mpaka mtu
Basi. Unadhoofika.
Mambo yanakuwa
unamshangaa
Kweli kabisa uko sahihi.
ni kweli. Kwa hiyo kisukari kimekuwa ni tishio sana. Leo tutajifunza zaidi nini ambacho kinasababisha ugonjwa wa kisukari sasa hivi kushika kasi sana kwa watu wenye umri tofauti, kuanzia
Sawa.
Mdogo.
watoto mpaka watu wazima. Na ndio maana Dr. Abduli yuko hapa. Zatoka wiki iliyopita
Mm. Nzuri, niko poa.
naona.
Niko kwa ajili yenu leo.
Na wewe ni wa kwetu, tumekupokea, karibu sana.
Yes, asante. Asante sana, nashukuru.
Ile la kisukari bwana, nadhani hata wewe pia unaliona, na ndio maana hata kupitia mitandao ya kijamii kumeibuka matabibu ambao wanajiita
Eh, ndiyo.
Wa kwenye mitandao.
wanatiba mbadala, wanatibu visukari.
Wanatiba mbadala.
Na ni magonjwa ambayo yakitajwa, mtu akiibuka akisema anatibu ugonjwa wa kisukari, basi ataondoka tu na kijiji chake, kwa sababu mtu anakuwa ameshahangaika, zile athari za kisukari, anaona nateseka, kwa hiyo anajaribu huku na kule.
Ndio, na kijiji chake. Ndio.
Kwa nini sasa hivi kumekuwa na ongezeko sana la huu ugonjwa wa kisukari, Dr.
Sawa.
Abduli?
Asante sana. Kabla ya yote kwanza ningependa kuchambua sukari maana yake nini, kisukari maana yake nini ili watu wafahamu, sawa?
Sawa. Okay.
Kwanza kuna kitu tunaita blood glucose. Ukisema blood glucose maana yake ni kwamba ni sukari ya kwenye damu, sawa? Hii sukari ya kwenye damu kila binadamu anayo. Ina faida gani katika mwili wa binadamu? Ukiwa na sukari ya kwenye damu, faida yake ndiyo inazalisha nguvu katika mwili wako. Muona mimi hapa naongea kwa sababu nina sukari ya kwenye damu, lakini tu inatakiwa iwe katika hali ya nini? Ya msawazo. Muona nina uwezo wa kunyanyua simu kwa sababu sukari yangu ya kwenye damu iko sawa. Sijui mnanielewa?
3
Na sukari ya kwenye damu inatakiwa iwe ngapi? Sukari ya kwenye damu inatakiwa ianzie 3.9 mpaka 5.6. Hapo tunasema ni kwamba ukiwa haukula kitu. Sawa?
pointi?
6, 9 mpaka 5.
6.9 mpaka 5.6, hapo ukiwa haujala.
Okay. Mm.
Lakini ukiwa umekula, kutokana ukila tunasema ni kwamba huwa unaweza ukala vyakula vya sukari, sawa?
Mm.
Kwa hiyo inaweza ikapanda kidogo, lakini kuna kipande chake ambayo tunasema ni kwamba isizidi sana, sawa? Sasa kinachotokea hii sukari ya kwenye damu kwanza inadhibitiwa na nini?
Mm.
Na inapatikana kwa vipi mpaka tunakuwa na sukari kwenye damu, na ina faida, kazi yake inatupa nguvu.
Mm.
Hata unaona wewe na baba na mama au mke na mume wanakutana, wana uwezo wa kufanya fujo zote kutokana baba anakuwa na nishati ya mwili. Ambapo tumesema hii nishati inatokana na kiwango cha sukari kinapokuwa katika hali ya msawazo. Nini sasa huwa kinachokuwa kinasababisha mpaka mtu awe na sukari ya kwenye damu ambayo inasaidia kwenye kumaintain hiyo nishati ya mwili, sawa? Vitu vifuatavyo. Kwa mfano vyakula, tunapata hii sukari ya kwenye damu kupitia vyakula vifuatavyo, sawa? Cha kwanza tunasema ni kwamba ni kutumia vyakula vya wanga, sawa? Cha pili tunasema ni kwamba mfano miogo, nazungumzia ugali, vitu vingi sana ndio inasaidia kuzalisha sukari katika mwili wako.
Mm.
Lakini sasa hii sukari ya kwenye damu tunasema ni kwamba haitakiwi kuzidi sana na wala haitakiwi kushuka sana.
Okay. Mm. Sawa.
Kwa hiyo kuna kitu maalum huwa kinadhibiti sukari ya kwenye damu.
Mm.
Kitu gani kinadhibiti? Inayodhibiti sukari ya kwenye damu Kuna kitu tunaita insulin. Insulin ni homoni inazalishwa kwenye kongosho. Kongosho ina kazi ya moja ya kazi ya kongosho ni kuzalisha insulin, sawa? Alafu ile insulin ina maana kama ulikula vyakula vya sukari kwa wingi sana, ile insulin kazi yake ni kudhibiti kiwango cha sukari kisije kikapanda sana au kisije kikashuka sana, kinatakiwa katika hali ya nini? Ya msawazo, sawa? Kwa hiyo sukari ya kwenye damu kila binadamu Sasa hii sukari ya kwenye damu, kuna vitu vikija vikichangia, ikiwa imeongezeka sana, ndio inakuja kuzua sasa ugonjwa wa kisukari.
anayo.
Sijui mnanielewa vizuri? Ikiongezeka sana kile kiwango nilichotaja, ndio inakuja sasa kuzua tatizo la ugonjwa wa nini?
Kisukari.
Kisukari sasa.
Na ukisema hivyo, ni nini ambacho kinasababisha iongezeke zaidi mpaka mtu apate kisukari?
Swali zuri sana. Tumesema ni kwamba sukari ya kwenye damu huwa yenyewe inapatikana kutokana na vyakula tunavyokula. Mfano vyakula vya wanga na nini, sawa? Kuna homoni inaitwa insulin ambayo inazalishwa kwenye kongosho. Hii insulin tunasema ndio ina kazi ya kudhibiti sukari isipande sana au isishuke sana.
wala isishuke
Sasa kuna changamoto. Hata wewe unaweza kuwa unasifika unafanya kazi kwa bidii. Unaweza ukaambiwa ni kwamba Mariam au Umi, yani huyu mtu unaweza ukamtuma kutoka hapa na Kariakoo anaenda kwa mguu muda wa nusu saa kaenda karudi. Sasa hii kazi ukiifanya kwa muda mrefu sana ukaji overwork, ina maana kinachotokea ni kwamba mwili unakuwa unachoka. Kwa hiyo hizi sukari ambazo tunazo vyakula vya sukari tunavyovila kupitia kuingia mwilini, sawa? Sasa ukiwa unakula vyakula vingi sana vya sukari, hii sukari ikiwa imeongezeka kwa wingi kwenye mwili wako, huyu insulin anafanya kazi yake, baadaye anaweza akaja akashindwa kufanya nini? Kufanya kazi yake. Kwa hiyo baadaye ndio inaweza kawa sukari ikafanyeje sasa? Ikaongezeka. Kwa hiyo kitu kinasababisha mpaka sukari iongezeke sasa, kwa mfano napenda hapa nielezee kwa mtindo wa kuangalia aina za sukari, sawa? Aina za sukari zimegawanyika katika aina kuu mbili mpaka tatu, sawa? Kuna kisukari cha kwanza, kuna kisukari cha pili na kuna kisukari cha ujauzito. Tumeelewana? Hii kisukari cha kwanza kitaalam tunaita diabetic type 1, sawa? Hiyo ya pili tunaita diabetic type 2. Alafu iko cha ujauzito ni ile sukari ambayo mtu anaipata mwanamama akiwa kipindi cha nini? Cha ujauzito. Lakini sababu kuu hasa inakuwa ni hii homoni inakuwa imefanywa kitu ambacho hakiko fair ikashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa mfano, kisukari cha aina ya kwanza tuliyozungumzia mara nyingi ndio sasa huwa kinawapata watoto kama madam ulivyosema, sawa? Au vijana. Watoto au nini? Vijana. Na kisukari tunasema ni kwamba huwa kinatokea pale ambapo aidha mwili huwa unashindwa kutengeneza hii insulin, sawa? Au mwili unaweza ukawa unatengeneza insulin vizuri, lakini ile insulin ikashindwa kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo ikishindwa kufanya kazi yake vizuri au kama haipo sasa, ndio mtu anaweza akaja kupata tatizo la nini? La sukari. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kisukari cha kwanza huwa kinawapata mara nyingi watoto au vijana. Sasa hawa watoto au vijana mara nyingi ndo wale ambao unaweza shangaa ni kwamba mtu amezaliwa lakini mwili unashindwa kutengeneza insulin za kutosha. Kwa hiyo baadaye sana unakuja kupata nini sasa hiyo? Kisukari. Kwa sababu moja tatizo la sukari tunasema linaweza likawa la urithi pia, sawa? Inawezekana baba au bibi alikuwa na hilo tatizo, baadaye mtoto anaweza akaja kuwa nalo, akazaliwa na ile insulin ikawa inashindwa kufanya, ikawa haitengenezwi kwa kiwango cha kutosha, sawa? Hiki kisukari cha pili ndo kisukari ambacho sasa kinatupata kama watu kama sisi sasa, sawa? Watu wazima. Wakati huo ulikuwa tu umezaliwa vizuri, una insulin za kutosha, zinafanya kazi vizuri, lakini kutokana na lifestyle yako unaambiwa usitumie sana vyakula vya sukari. Jitahidi umaintain mwili usije ukanenepa sana ukawa bonge kupitiliza, sawa? Wengine pia msongo wa mawazo. Kwa mfano unapokuja hapa kuna mtu nimemuona hayuko sawa.
Yuko hatarini, tunamuonya ndugu yetu.
Jamani, mbona mnaanza majuku
Tunamuonya.
Kuna mtu hayuko sawa kinani kisaikolojia. Kwa hiyo sasa lifestyle pia inaweza ikapelekea hii homoni ikashindwa kufanya kazi yake vizuri kudhibiti ile sukari ya kwenye mwili, na baadaye ukiruhusu tu hii sukari homoni ikashindwa kufanya kazi, maana unaweza kuja kupata pia tatizo la nini? La sukari. Na kweli ukija kuangalia sasa hivi takwimu nyingi sana, yani kisukari kinatupata sana sisi vijana, sawa?
Umri wa miaka 30 na kitu, 20 na kitu kinatupata. Wengine wengi ni msongo wa mawazo, lifestyle. Watu ukiambiwa watumie vyakula au lishe bora, vile vyakula vya asili, mtu anakuwa kuelewi. Watu wengi wanapenda kutumia vyakula vya kisasa. Nikisema vyakula vya kisasa ni vile vyakula ambavyo vina ladha tu mdomoni, lakini havina ile virutubisho vinaotakiwa katika mwili, na baadaye vinakuwa na sukari nyingi sana, baadaye vinaenda kudisturb mfumo wa sukari mwilini.
lakini havina afya,
Sawa. Kwa hiyo tumeelezea kisukari cha kwanza, tumeangalia kinawapata sana watoto na vijana, sawa. Tumekuja kuelezea kisukari cha pili, sawa. Hii mara nyingi ni lifestyle. Kisukari cha tatu ni hiki ambacho kinawapata sana wajawazito. Wengi akishakuwa mjamzito wanakuwaga na tatizo la sukari pia. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akishajifungua tu ile sukari inapotea pia. Ila sasa ni shida, unaweza ukapata hii sukari afu baadaye ikaja ikakupelekea ukaja kupata sukari ya kudumu, sawa. Kwa hiyo kina kisukari pia cha ujauzito. Na sababu ni nini? Ukishakuwa mjamzito tunasema ni kwamba mwili huwa unabadilika kiumbo. Kuna physiological changes zinatokea kila mfumo. Yaani mfumo wa chakula utabadilika kiphysiological, sawa. Mfumo sijui wa homoni, sawa. Mfumo wa nini. Ndio maana mtu akiwa mjamzito anaweza shangani kwamba anahisi kichefuchefu kwa sababu mfumo wa chakula wenyewe tayari ushabadilika kiumbo, kutoka kuna homoni mpya zinazalishwa, sawa. Na kuna baadhi ya homoni zitakuwa disturbed. Kwa mfano ndo kama hizo insulin, sawa. Kwa hiyo kuna mtu, kuna baadhi ya vitu kama hajafanya kwa usawa anaweza akaja kupata kisukari cha nini? Cha ujauzito.
Okay.
Kuna uhusiano gani kati ya mtu mwenye ugonjwa wa kisukari na kukosa mtoto?
Okay, asante, swali zuri sana. Tunasema ni kwamba ni kweli tumeangalia sana sababu kubwa sana ya hili tatizo la kisukari ni pale hii homoni ya insulin inapokuwa inashindwa kufanya kazi vizuri, sawa? Sasa kuna mtu pia anaweza akawa na tatizo la sukari lakini ikawa changamoto kupata nini? Mtoto. Hapo tunazungumzia infertility, sawa? Moja ya changamoto ya tatizo la kisukari ina maana ni kwamba yenyewe inasababishaga, inaweza ikadisturb mfumo wa uzazi pia. Kwa mfano mtu mwenye tatizo la sukari anaweza akapoteza hisia. Kwa nini? Kwa sababu sukari, moja ya madhara ambayo mtu anaweza akayapata ni mfumo wa fahamu pia, hisia zinaweza zikapotea. Kwa mfano kwa mwanaume anaweza akapoteza uwezo wa kuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Watu wengi wenye matatizo ya sukari kama hajaidhibiti vizuri anakwambia, analalamika, mimi bwana siku hizi sio kama zamani. Zamani nilikuwa naenda hata mara tatu, mara nne, lakini sasa hivi mara moja tu na kuna muda siwezi kabisa. Sawa? Sasa ukija kuangalia sasa, kwa hiyo sukari ikija kumsababishia mtu akiwa anapoteza hisia, lakini pia ugonjwa wa kisukari unaweza ukasababisha mtu akawa immunocompromised. Nikisema immunocompromised maana yake ni kwamba mtu anakuwa na tatizo la upungufu wa nini? Wa kinga, sawa? Kwa hiyo ukishakuwa na upungufu wa kinga, kuna baadhi ya mifumo inaharibika katika mwili wako. Kwa hiyo hata katika mfumo wa uzalishaji mbegu zitakuwa hazitengenezwi vizuri. Ni rahisi ukiwa immunocompromised kupata maambukizi ya bakteria. Yanaweza kaenda kwenye mfumo wa uzazi yakaathiri pia, sawa? Pia kama hivyo tumesema nguvu za kiume ikaathiri homoni nyingine zile ambazo zinachochea mpaka mtu aweze kuweka nini? Ujauzito. Hiyo nimegusa labda kwa upande wa baba kidogo na kwa upande wa mama, lakini kwa upande wa mama nyingine, ukiwa na hili tatizo la kisukari tumesema ni kwamba maybe hii hormone ya insulin inaweza ikawa ina tatizo, sawa? Kuna watu wakiwa na changamoto ya homoni hii wanaweza wakaja kupata, kuna kitu wa mama nawazungumzia, wanaweza wakaja wakapata viuvimbe kwenye mayai, nazungumzia kwenye ovary. Kuna kitu tunaitaga PCOS au polycystic ovarian syndrome, sawa? Kuna mtu akipata hiyo changamoto akienda hospitalini na anakuwa na shida ya kupata ujauzito pia. Moja ya causes ya infertility kwa mama pia inakuwaga ni hiyo PCOS, sawa? Kwa hiyo unaweza ukaja ukamfanyia ultrasound ukagundua hivyo vivimbe vidogo vidogo viko vingi sana. Ukija kuangalia sababu ya hii inaweza kuwa imetengenezwa na insulin resistance, sawa? Kutokuwa na usawa wa hiyo homoni. Kwa hiyo pia inaweza ikapelekea pia iko kitu, sawa? Kwa hiyo mtu anaweza akawa na sukari, inawezekana homoni ikawa disturbed ya insulin, baadaye ikapelekea pia mtu akapata polycystic ovarian syndrome. Lakini pia huyu mwanamama anaweza, kwa sababu ashakuwa na kisukari akiwa immunocompromised, ni rahisi kupata maambukizi ya bakteria katika mfumo wa uzalishaji, akashindwa kupata nani usawa mtoto. Wengine hisia pia zinapotea. Kwa hiyo kuna vitu vingi Hii tatizo la sukari inaweza ikapelekea mtu akaja kushindwa kupata kushika ujauzito au kumbebesha mwanamke ujauzito.
Na kwa nini huwa wanasema unapokuwa na kisukari ukijiumiza kidogo kupona kidonda huwa ni kasheshe? Na tunaona hata wale ambao wana magonjwa ya kisukari, mtu akishajifungua, yani kupona kwake kama ni kwa operation huwa ni heka heka, na wengine pia wanashauriwa Wanaokatwa viungo au wanashauriwa kabisa kwamba wewe kwa kiwango hichi sasa hivi hutakiwi kubeba mimba.
Na wengine wanakatwa viungo.
Ni kwa nini?
Umeuliza swali zuri sana ndugu mtangazaji. Moja ya dalili ya kisukari tunasema ni kwamba ni mtu anapopata jeraha, ili jeraha huwa lina kawaida hata kama likipona, lakini linapona kwa utaratibu mno.
Mm.
Sawa?
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa na tatizo la sukari, moja kwa moja kinga za mwili zinapungua.
Mm. Mm.
Nini maana ya kinga za mwili? Kinga ya mwili kitaalamu tunaita immunity, sawa? Immunity is the ability of the body to resist disease, sawa?
Mm.
Yaani ni uwezo wa mwili tunasema ni kwamba kujikinga na nini? Na maradhi.
Maradhi. Mm.
Kwa hiyo unapopata tatizo la kisukari tunasema kinga yako ya mwili inafanyeje?
Inashuka.
Inashuka. Kwa hiyo kitendo cha kinga ya mwili ikishuka, kwa hiyo wewe ni rahisi, kwa mfano hata kama watu wenye tatizo la kisukari ambao tunasema kinga zao za mwili huwa zinashuka kwa kawaida kama hujadhibiti kwa vizuri zaidi, sawa?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kinachotokea kinga ya mwili inafanyeje? Inashuka.
Inashuka.
Kwa hiyo hata ukipata jeraha inakuwa ni changamoto kupona kwa wakati, kwa sababu kinga za mwili zimefanyeje? Zimeshuka.
Zimeshuka.
Kwa sababu ili ukipata jeraha ili kipone kwa haraka zaidi, kuna vitu vingi vinaopelekea mpaka kile kidonda kipone kwa haraka.
Mm.
Moja ya kitu kinaopelekea kidonda kipone kwa haraka, mtu anatakiwa awe na good oxygen supply. Kuna kitu kinaitwa oxygen, hewa safi.
Mm. Mm.
Hii hewa pia ndio inayopelekea mpaka watu tuweze kuongea unapoivuta, sawa?
Mm.
Unaivuta kwa kupitia kwa njia ya mdomo au inaenda kwa njia ya nini? Ya pua.
Mm. Mm.
Kwa ile hewa safi inapoingia moja kwa moja itafanyiwa utaalamu, ikifanyiwa utaalamu inaingia katika mfumo wa damu, sawa?
Mm.
Kwa hii hewa safi ikiingia kwenye damu inasambazwa mwilini.
Mm.
Ndio maana sasa ukiwa na jeraha, sijui tunaelewana?
Mm. Mm.
Ukiwa na jeraha hapa ukilipata jeraha lako likuwa aidha likisafishwa au pale unapojikata au ukiona damu inatoka, manake ni kwamba wewe unatakiwa ufurahie kidonda chako kinaweza kikapona kwa wakati. Sawa?
Mm.
Sasa moja ya sababu inayopelekea kidonda kipone kwa haraka tumesema ni mtu anapopata hewa ya oksijeni kwa vizuri zaidi. Yaani pale kwenye jeraha hewa ya oksijeni ilikuwa inapita au inafika kwa kutumia mishipa ya nini?
Okay.
Ya damu.
Mm.
Sasa mtu mwenye tatizo ya ugonjwa wa kisukari, ukishakuwa na hili tatizo, moja ya tatizo la ugonjwa wa kisukari mtu anaweza kaja akalipata.
Mm. Mm.
Kwa mfano unasikiaga wenye sukari wengi wanalalamikaga wanasikia ganzi, Sukari ina kawaida ya kuua mishipa ya fahamu au ina kawaida ya kupelekea hata mishipa ya damu hiyo haifanyi kazi vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwenye sukari kwa mfano akijikata hapa, kwa sababu yeye tatizo la sukari imeshampelekea mishipa ya damu yenyewe ya fahamu imeshaharibika, kwa hiyo hata damu kufika katika eneo inakuwa ni nini?
Mm. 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 Ni shida, okay.
Ni changamoto. Kwa hiyo damu kama haikufika pale, ndio maana vidonda vya watu wenye sukari utashangaa, yani katika eneo utashangaa ni kwamba kuna zile tishu tu zilizokufa pale.
Mm.
Unaweza ukakisugua uwezavyo, lakini damu haitoki katika eneo lile.
Mm.
Sasa ndio changamoto ya yes,
We.
Mm.
ndio changamoto inayopelekea sana wenye tatizo la ugonjwa wa sukari wakipata vidonda vinashindwa kupona.
Mm.
Kwa nini?
Kwa wakati.
Kwa wakati. Na baadaye sasa kama sukari haidhibitiwi vizuri, baadaye ile sehemu inakufa yote.
Mm. Du.
Ikishakufa yote, ina maana sasa, kwa mfano wengi wanapataga vidonda miguuni, sawa?
Mm.
Utashangaa kidonda hakiponi.
Kinatokea tu ghafla au unakuwa unaumia ndo kina
Mm.
Kidonda unaweza ukakipata aidha umepata mchubuko
develop.
Kidogo eh.
sehemu au umejikata mwenyewe katika shughuli za kila siku za kibinadamu, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Kuna wengine uwaga, kuna kitu tunaita diabetic bura, sawa?
Mm.
Wengine uwaga wanapataga malengelenge wenye matatizo ya ugonjwa wa kisukari.
Okay.
Ushakuwa na mtu mwenye sukari afa na malengelenge ametokea kama ameungua
Mm.
Miguuni pia unakutana nayo mingi mpaka unajiuliza.
moto. Yes, exactly. Kwa hiyo ukishapata hilo tatizo, yale malengelenge sasa yakija anaweza akafomu kidonda, sawa?
Mm.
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 Sasa kama sukari yako ilikuwa hauidhibiti vizuri, kile kidonda kinaweza kikapona kwa shida sana, na usipoangalia unaweza ukapelekea kama ulipata mguu basi mguu
Mm. Okay.
Tupo mwaka wa mbele.
ukafanyeje? Ukakatwa. Wengine wengi wakipataga matatizo ya vidonda huko chini ya mguu, chini ya goti,
Imewashika.
Mm.
Tunawafanyaga operation ya kuondoa ule mguu, sawa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu inayopelekea watu wanaopata matatizo ya vidonda kutopo, sasa wenye sukari wanapata vidonda ambavyo visiopona kwa wakati na ikapelekea wakaondolewa viungo.
Tupo mwaka wa mbele imewashika.